E bana, we are not that much complicated. Tuko na story ya Anjella. Tunamzungumzia bidada ambaye Harmonize alitupa tetesi tetesi zake. Yaani tetesi tu kwa sababu hatuna full data, hatuna habari kamili. Kama Anjella tayari ndo Konde Music Worldwide kabisa, atakuwa queen wa pale, na kweli si tuna miss sauti fulani hivi ya kike nyembamba ambayo inaweza ikamtoa nyoka pangoni. Tumeimisi na tunaimisi zaidi pale kwenye Konde Music Worldwide kwa sababu lebo nyingine wapo hapo, kasoro tu King Music, lakini kwa upande wa WCB yupo ama wapo, maana tuna Queen Darleen, tunaye Zuchu pia vile vile, lakini we have miss kitu fulani hivi amazing. Harmonize ametoa anajikosha video, watu wengi walikuwa bado hawajashtuka kwamba alikuwa anamfanyia promo Anjella. Kwa nini promo Anjella ndiye ametumika kama queen wa ile video? Ukiangalia vizuri utamkuta Anjella sasa kwenye ile video ya anajikosha, she's the queen pale, Queen Vixen, na watu wengi pia hili walikuwa hawajaligundua, lakini she's the queen. Yeye mwenyewe yuko proud, ameandika mambo mengi sana katika akaunti yake ya IG. Nataka nikusogezee ujumbe wa Anjella alivyozungumza baada ya kutumiwa kama video vixen for the first time. Hajawahi kufanya kitu chochote kama hichi, lakini yeye mwenyewe yuko proud kwa sababu brand kubwa kama Harmonize amemwamini na kumpa kazi kama hiyo hapo, akaweza kufanya hicho kitu kwa mara ya kwanza kabisa. Akaandika haya hapa katika akaunti yake ya IG: nilipotoka ni mbali, ni Mungu kanitoa, na hata ninapokwenda naamini atanifikisha salama. Akasema asante Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na hashtag Harmonize TZ. Lakini pia akazidi kushukuru kwa Harmonize kuweza kumwamini na kuona kwamba anafaa. Utakutana na post ya Anjella akijielezea jinsi gani ambavyo alihaso ili tu aweze kutoboa tu wamwamini, lakini Mwenyezi Mungu ambaye anamwamini kila siku basi akaweza kumkutanisha na Harmonize na ameshukuru sana. Na what ambacho ametupromise mafans ni kwamba anaenda kutufanya sisi tuwe proud kwa ajili yake, na amepromise kabisa kwamba ataenda kuwa queen wa Konde Music Worldwide if possible, kama ikitokea basi akasainiwa na kuwa moja pia kati ya queen wa lebo nzima ya Konde Music Worldwide. Watu wengi wanahisi kama hichi kitu kinaweza kuwa mdosho kwa namna moja nyingine, kwa sababu Harmonize alimsaini Ibra ambaye ni official kweli, tunaona promo kazi nini, lakini pia akaweza kumuingiza msanii mwingine kule ndani, tunamzungumzia Country Wizzy, lakini pia tukaona pia jinsi gani tena kule ndani ameweza pia kumuweka sasa, tunamzungumzia Killy pamoja na Cheed, lakini mpaka sasa hivi hatujaona kitu chochote ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili ambao ni Killy na Cheed, lakini tunatarajia mengi, maybe kuna kitu wanatuandalia, tukae tu mkao wa kutulia na kula. Lakini sasa tukirudi tena side B kwa Anjella ambaye amezidi kushukuru na kuona kwamba amefanyiwa kitu kitofauti, sio wenyewe tuko proud kwa ajili yake na we are so proud, na nimekusogezea hiyo story. Cha muhimu wewe ufanye kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi na update kama hizo hapo, na jinsi ambavyo Anjella yuko proud ya Harmonize. Bye bye.